Kuna watu wanafikiria ati wataturudisha nyuma kwa ile siasa ya maslogan. Oh, Ruto must go. Oh, sijui nini.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto pamoja na kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga leo wako kule Luo Nyanza, Migori County. Kwa zaidi ya siku 3 sasa William Samoei Ruto amekuwa kule Luo Nyanza ambako amekuwa akifanya ziara zake za maendeleo pamoja na kufanya siasa. William Samoei Ruto amehama kule Mlima Kenya. Sasa hivi yuko kule Luo Nyanza. Ni kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazuru Mlima Kenya baada tu ya kuchaguliwa mwaka wa 2022. Sasa hivi William Samoei Ruto maendeleo yote na nia yake ni kuelekea kule upande wa Luo Nyanza. William Samoei Ruto yuko tayari kufanya jambo lolote lile ili kuhakikisha kwamba anazidi kumbembeleza Raila Amolo Odinga aendelee kusupport broad-based government na kikubwa zaidi amsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anajua tayari kule Mlima Kenya mambo yameharibika na sasa ni lazima aanze kutegemea maeneo mengine, lazima aanze kufanya maendeleo kule Luo Nyanza ndiposa apate kura za watu wa Luo Nyanza kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Lakini ni William Samoei Ruto mwingine tofauti ama tu ni yule ambaye tumemzoea wa kuwapea wananchi promises? Anawaahidi wananchi mambo mengi, lakini kuyatimiza ndio inakuwa ni vigumu, kwa sababu kule Luo Nyanza kuna mambo mengi ambayo alikuwa amewaahidi, mambo ya barabara, mambo ya kutengeneza mashule, kutengeneza hospitali. Hayo ndiyo mambo ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwapromise wananchi mahali popote ambapo anaenda. La sasa hana budi huku Luo Nyanza, kwa sababu ni eneo ambalo analitegemea liweze kumpigia kura kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ni lazima aanze kufanya jambo sasa hivi, licha na changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo hapo awali kule Luo Nyanza. Watazamaji, mnajua vizuri kabla ya kutengenezwa kwa broad based government, Luo Nyanza ilikuwa inapinga utawala wa William Samoei Ruto, na ingekuwa ni vigumu sana kumwona William Samoei Ruto akielekea kule Luo Nyanza kufanya ziara zake za kisiasa ama kufanya maendeleo. Baada ya kutengeneza broad based government akiwa na Raila Amolo Odinga, sasa imekuwa ni rahisi kwake kuelekea kule Luo Nyanza bila kukataliwa, bila kuwa heckled, bila kuzomewa, bila kufukuzwa. Lakini wananchi hawajasahau, bado wanaiangalia hii serikali ya William Samoei Ruto itimize mambo ambayo William Samoei Ruto aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Kutengenezwa kwa broad based government, watazamaji wangu, bila kuwafanyia wananchi kazi haina maana yoyote. Na ndio unaona watazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi wa ODM mpaka leo hawajaenda katika ile conference ya magavana ambayo inafanyika kule Migori County siku ya leo. Kuna viongozi wa ODM wabunge, kwa mfano mbunge kama Babu Owino, Caleb Amisi, seneta yule ambaye ni wa jijini Nairobi Edwin Sifuna ambaye ndio Secretary General wa ODM, pia naye hajaonekana kabisa kuhudhuria hizi mikutano kule Luo Nyanza, na ni kiongozi ambaye ni viongozi ambao tunawatarajia wajiunge na Raila Amolo Odinga. Kwanza huyu Secretary General, watazamaji wangu, ni kiongozi ambaye anastahili kuwa karibu na baba, ni kiongozi ambaye anastahili kuwa msemi wa ODM, lakini sasa yeye unaona ni kama ameanza kujiondoa polepole, hataki kujihusisha kabisa mahali ambapo William Samoei Ruto yuko. Na kama kuna kiongozi ambaye angetarajiwa kuonekana karibu na William Samoei Ruto kwa kusupport broad based government ni huyu Secretary General Mheshimiwa Edwin Sifuna. Lakini mambo kwa ground ni tofauti, watazamaji wangu. Nimekuwa nikiwaelezea kwamba kutengenezwa kwa broad based government hakukuja kuwanufaisha wananchi, bali ilikuwa ni kutuliza tu lile joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa pale mwaka wa 2024 baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z, maandamano ya mwezi wa sita kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. ODM imejipata hapa ndani ya hii broad based government kwa baada ya yale maandamano ya tarehe 25 mwaka wa 2024 mwezi wa sita. Kama sio hayo maandamano, hatujui kama Raila Amolo Odinga angetafutwa na William Samoei Ruto, kwa sababu yeye William Samoei Ruto kutoka kitambo alikuwa amekataa kabisa kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, lakini alipoona ili vuguvugu la vijana wa Gen Z, umoja wa vijana wa Gen Z ambao ungekuwa tishio kwa utawala wake, basi William Samoei Ruto akaamua kumtafuta Raila Amolo Odinga ili watengeneze serikali na yeye. Na sasa watazamaji wangu, hawa wawili wako na kibarua ili kuwafanyia wananchi kazi, wako na kibarua ili kuwa convince wananchi wawapigie kura pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto amekuwa na ajenda zake, lakini kuzitimiza zile ajenda sasa wananchi wamesubiri mpaka wengine wamechoka. Wananchi hawapati kazi. Unaona bado gharama ya maisha haijashuka kama vile ambavyo ilikuwa kabla ya William Samoei Ruto mwenyewe hajaingia uongozini. Kuna hizi new taxes, high taxation, mambo kama hayo watazamaji wangu yakizidi kutendeka ndio yanawafanya wananchi wasikuwe na imani na serikali ya Kenya Kwanza. Sio watu wa Luo Nyanza peke yake, nazungumzia Wakenya kwa ujumla. Lakini kwa sasa hivi William Samoei Ruto yuko kule na anaendelea kuwaonya wapinzani wake ambao wamekuwa wakiimba Ruto must go, ambao wanaimba one term. Yeye siku zote anawauliza wako na ajenda gani. Na unajua William Samoei Ruto ako na picha kamili ya yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya ODM ama ndani ya hii broad based government. Ni vile tu anasubiri mwaka wa 2027 aone kama Raila ataendelea kumsupport ama atajiondoa. Secretary General wa ODM mwenyewe aliunga mkono msimamo wa viongozi wa upinzani, msimamo wa kina Rigathi Gachagua, na kusema ya kwamba ajenda namba 1 mwaka wa 2027 itakuwa ni kupeleka William Samoei Ruto nyumbani, itakuwa ni kumuondoa William Samoei Ruto na kutafuta kiongozi ambaye atakuja kuwafanyia wananchi kazi bila kuwadanganya, bila kuwapea fake promises. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule Migori County. Kona promises gani kwa wananchi, ako na mambo gani ya kuwafanyia watu wa Migori ama watu wa Luo Nyanza, na pia ako na ujumbe gani kwa viongozi wa upinzani ambao wanazidi kuungana ili wamng'atue mamlakani pale mwaka wa 2027. Hebu msikize William Samoei Ruto mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Migori hoye! Nataka mnisikize kwa makini. Kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza juu ya ajira, lakini we have never had a deliberate intentional plan to create jobs as a nation. For the first time, this time, we decided that we are going to have deliberate, intentional, practical interventions and programs that will create opportunities for the young people of Kenya to work. And I am going to give you 5 of them. Vijana, nataka msikize kwa makini. Sawa sawa. Program yetu ya housing, nimesikia mkiongea hapa. Program ya housing iko na sababu nyingi, lakini sababu kubwa muhimu kwa program ya housing ni ajira ambayo inapatia vijana wetu. That is the biggest contribution of housing to the development of our nation. The program gives opportunities for young people to work. Saa hizi nikiongea na nyinyi, katika ile program ya housing ambayo tunajenga manyumba 160,000 kwa sasa, zikiwemo nyumba 7,000 hapa Migori. Ajira tumepatia vijana 320,000, na tumesema in the next 2 months tunataka kudouble the number of young people working in our housing plan from 320 to 640. Vijana mnanisikia? Kama wewe ni architect, kama wewe ni engineer, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni electrician, kama wewe ni hata mtu ya mkono, pale kwa housing kuna ajira na tunakuhitaji ndio uweze kutusaidia kusukuma taifa letu la Kenya. We have advertised for internship for another 10,000 young people, graduates wa university na graduates wa technical training colleges, so that they can help us support the housing program. The Public Service Commission has already put out the advert. Vile vile tumehakikisha kwamba katika hiyo program tunajenga masoko. Hapa kwenu tunajenga soko 18, tunahitaji vijana wa kufanya kazi kule. Hapa tumeanzisha ujenzi pia katika taifa letu la Kenya ya mambo ya hostels ya vijana. Pale pia tuko na nafasi ya ajira ya vijana wetu. So young people, there is opportunity for you to work in our housing program, in our markets program, in our hostels program.
Because we want to get young people to work in that sector.
Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa William Samoei Ruto, ujumbe ambao anautuma kwa wapinzani wake, ujumbe kwa Wakenya, maendeleo ambayo atazidi kuwafanyia watu wa Luo Nyanza kabla ya mwaka wa 2027 ili wakuwe na imani kumchagua kwa muhula wa pili. Lakini nayo kwa ground, watazamaji wangu, mambo ni tofauti sana, kwa sababu ni hii tu Migori ambapo William Samoei Ruto alirushiwa kiatu wakati alikuwa anaendelea na ziara zake za kisiasa, wakati alikuwa anajaribu kuzungumza na wananchi. Na sasa hatujui kama baada ya hii conference ya siku ya leo kama ataingia ground aendelee kufanya ziara zake za kisiasa na maendeleo, ama mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu tangu William Samoei Ruto aende kule Luo Nyanza hizi siku 3 hatujaweza kumwona akisimama juu ya gari na kuanza kuwaambia wananchi mipango ya serikali ya Kenya Kwanza. Unajua kawaida yeye lazima apigie debe affordable housing, mambo ya SHA, lazima awahimize wananchi wajiregister kwa SHA, vile ambavyo watatibiwa, aendelee kuwa promise wananchi maendeleo. Sasa hatujui kama bado akitoka kwenye hizi conference ataingia ground akutane na wananchi ama atamaliza tu na arudi kule State House jijini Nairobi. Unajua pale ground ndio atajua kweli kama watu wanamsupport ama hawamsupport. Hizi conference anazifanya tu na wale viongozi ambao wamechaguliwa peke yake, eneo ambalo liko na ulinzi, sio kila mwananchi anaruhusiwa kuingia pale. Lakini wakati ataenda pale ground ndio atapata picha kamili ya maoni ya wananchi kuhusiana na broad based government. Wananchi wanasema vipi kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Kule Luo Nyanza hivi majuzi kule Homa Bay County walikuwa wanaomboleza kifo cha Albert Ojwang, na usidhani ya kwamba wamesahau. Mambo kama hayo watazamaji wangu yamenyamaziwa sasa hivi, lakini mwaka wa 2027 ndio William Samoei Ruto atajua mbivu na mbichi kama Luo Nyanza itamsupport ama itasupport kiongozi mwingine tofauti. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.